Akatokea na majitu ya kutisha akiwataka hawa wadau watoke kwenye hiki kijiji chao. Mikononi wana mafimbo, vaibu kama lote. Ghafla akatokea binti mdogo mwenye nguvu ya ajabu. Alipoona wanaleta mgomo baridi, ilibidi aanze kuwapiga kimbola cha nyuki wakali ili wapigwe watoke manundu. Kweli aisee, kila mmoja akacheki njia yake ili asepe eneo la tukio. Walijikuta wamedata kabisa, maana mchongo umeenda tofauti na walivyotegemea. Huyu binti mdogo mwenye maajabu mengi ni nani? Na kwa nini awasaidie hawa vijana dhidi ya wale watu wabaya? Kuna nini kinachoendelea kati yao? Relax. Subscribe kama bado hujasubscribe ili tuanze kwa pamoja. Kuna jopo la wanafunzi wamebeba mabegi na mazaga mengine. Wanazama kwenye ndinga ili waelekee kijijini. Huko wanataka wakajifunze ishu za kacha na maisha mengine kwa ujumla ya wanakijiji. Madam Rita baada ya kuchukua rokoo ya wanafunzi wote waendao huko, kuna mmoja hayupo kati yao, amemisi, bado hajafika. Miss Rita alitaka amwamuru dereva waondoke waachane naye tu, ila madam mwenzie aitwaye Miss Tope akadai kuwa wamsubirie tu kidogo, maana huyo ni mwanafunzi muhimu sana. Si mwingine ni Bisho, msanii alafu Mnyamwezi aitwaye Michael. Madam alifoka sana, kwa nini unachelewa? Kiukweli hawawezi wakaondoka halafu wamwache huyu jamaa, maana ni kipenzi cha wengi. Mabinti walifurahi sana baada ya kumuona msanii wao. Hapo ndipo dereva akatia gia, kisha safari ikaanza. Baada ya kupita muda wa masaa kadhaa, safari yao ikatia nanga katika hiki kijiji cha Umunze. Wakaanza kushuka mmoja baada ya mwingine kama ilivyokuwa ada. Na baada ya hapo wote wakaingia ndani ya hicho kijiji kuanza kutafuta wenyeji. Sasa kuna mwindaji mmoja aliyewaona aitwaye Chukudi. Alitamani sana angepata kampani kutoka kwa hawa waliotoka mjini. Kavutiwa nao sana isee. Taarifa za wageni kuja pale kijijini zilienea kila kona kama umeme mzee. Zikaja kumfikia mfalme wao pamoja na wazee wa baraza. Walijiuliza sana, hawa wageni wamekuja kufanya nini kwenye hichi kijiji chao? Ila hawakufikiria sana, wakawaagiza baadhi ya wazee wakawapokee ili wakawape hifadhi. Then watakuja tu kwa mfalme Omonika waje waelezee kile kilichowaleta pale kijijini. Wakafikishwa eneo watakalokuwa wanaishi. Ni nyumba za makuti mzee za kijijini. Wengi wao walioneshwa na kutokupendezwa sana na haya mazingira. Kwanza kabisa huyu mrembo aitwaye Tina akasema kuwa yani ni bora siku za kukaa hapa kijijini ziishi haraka, maana bila mtandao hawezi akaishi kabisa, anahitaji kujiposti muda wote. Yani kila mtu alichukizwa sana na haya maeneo ya hapa. Haya bana, michongo ya kujirekodi na nini ikaanza. Si unajua tena kizazi cha kidigitali. Wakati yuko busy na kamera akajikwaa kwa bahati mbaya. Ghafla superstar wao Michael akamdaka. Binti alijihisi vizuri sana, akajikuta amezama kwenye fikra za kumwaza huyu mwimbaji wao Michael. Hata baada ya muda kupita, ilibidi waje kwanza mtoni wapate kuogelea. Mabinti wa kijijini walikuwa wanashangaa sana, wanawashangaa sana hawa wageni kwa kuwa walivaa vinguo vifupi vifupi sana vilivyoonyesha baadhi ya viungo vya miili yao. Pia walishangaa sana kuona simu ilivyowekwa kwa ajili ya kujirekodi. Sasa wakiwa wanaogelea pale, walikuwa wanarushiana maji na nini, si unajua tena. Hivyo basi yalivyomfikia Tina, Tina akakumbwa na ubaridi mzito sana. Hii hapa ikamfanya mzee wa gitaa aache kazi yake na kumfata Tina ili akamuondoe ubaridi. Kwanza kabisa akatoa koti lake na kumvalisha. Ni anamjali vibaya mno aisee. Akamchukua ili wakaketi kwa pamoja. Macho yanajieleza kile ambacho kipo ndani ya mioyo yao. Kumbato likafata. Kumbe maticha wakawa na huzumu mchezo wote. Ilibidi wawatenganishe ili mambo yasijakawa mengi. Ni furu aibu tu mzee. Wanakijiji walikuwa hawaelewi kabisa haya mambo, walikuwa wanashangaa tu. Haya bana, ni safari ya kwenda kumwona mfalme, maana walikofikia ni mbali kidogo na sehemu ambako mfalme yupo. Sasa wakati wanaelekea huko, hawakutegemea kama watakutana na princess wa hii tawala. Wakampa heshima yake, anaitwa Princess Urema.
Ni mzuri kinoma isee. Huu urembo wake ukamchanganya ndugu yetu msanii bana, akashindwa kukaza, akajisogeza ili apige naye picha. Hili jambo lilimkera sana Tina, maana ashamweka Michael kwenye moyo wake. Akashindwa kuvumilia kuona kile ambacho kinachoendelea pale. Huko kwa mfalme tunaenda au hatuendi? Ilibidi maticha wahimize wao madogo ili wajongee na safari. Ila kiukweli Michael amevutiwa sana na Princess Urema, na Urema naye hivyo hivyo ndani ya moyo wake mzee, moyo unadunda kwa Michael. Walipofika kwa mfalme, aliwakaribisha vyema kwenye hii tawala yake, akawaeleza mambo mengi sana. Akaja kugusia jambo moja la muhimu kuwa katika kijiji chao kuna mti wa kipekee sana, mti wa matamanio. Mti huo huwa unatimiza mahitaji ya watu, ila huwa kuna madhara yake anaweza akatokea pindi pale mtu akiwasilisha vibaya maombi yake. Kivipi yani? Hakutaka kuwajuza vitu vingi sana kuhusiana na mti huo, ila kikubwa wataandaa sherehe ili wafurahie uwepo wao. Kwa kuwa Tina alichukua baadhi ya video kidogo, alikuwa anahangaika kuziposti mtandaoni. Wakati huo huo, wengine wakawa wanaendelea na harakati zao za hapa na pale. Ghafla akatokea binti mdogo, inavyoonyesha ana mambo mengi sana ndani ya moyo wake, hasa maumivu. Akawaambia kuwa kila mmoja wenu kuna kitu anakitamani kitimie katika maisha yake. Yeye hapa yuko tayari kuwapeleka kwenye huo mti wa matamanio, mti ambao unajibu maombi ya watu. Basi bana, wakakubaliana waende huko. Ila huyu binti mdogo kuna sababu yake kubwa sana ambayo imemfanya awachukue hawa wageni kuwapeleka kule kwenye mti wa matamanio. Tutajua tu huko mbele ni sababu gani. Tuje kwenye hii tawala ya jirani. Kijakazi kajichanganya bana, kumwagia maji kiongozi wake ni kofi mzee, akisindikizwa na maneno makali sana, na akaambiwa kuwa ajiandae kwa adhabu nzito sana ijaye mbele yake. Mama yake na Prince akamtuliza kijana wake asiwe mwepesi wa hasira, maana kiongozi bora hapaswi kuwa katika hali kama hiyo. Mwamba anatumia sana ukatili kwa control watu. Mama alijaribu sana kumtuliza Prince Areze, ila wapi mzee, kijamaa kina hasira kinoma. Hawa wakati wanaelekea kwenye mti wa matamanio, mti wa ajabu, mti ambao unatimiza hitaji la mtu, vikwazo vikaanza njiani kama vyote. Madude ya ajabu yakaanza kuwatokea pale. Ila kwa kuwa wapo na huyu binti aitwaye Ama, akafanikiwa kuwasambaratisha. Safari ikaendelea. Tutamjua vizuri huyu Ama ana uwezo gani ndani yake. Pia tutajua hivi vikwazo ambavyo wanavyopambana navyo vinakuja kwa sababu gani. Ili kuimarisha utawala wa falme mbili, inabidi Prince Areze aoe kwenye hii tawala ili ulinzi na usalama upate kudumishwa. Prince Urema inatakiwa aanze kujenga ukaribu na Prince Areze wa tawala ya jirani ili ishu za uongozi ziende unyama. Walipofika kwenye huu mti wa ajabu, mti huu sifa yake ya kwanza, hautaki kupigwa picha. Tina alishangaa sana, simu yake imegandishwa mzee, haifanyi kazi, hakuna picha wala video. Kilichobaki ni kufanya mchakato wa kuandika matamanio yao. Wakagawana pale makaratasi ili waandike kila mmoja ambacho anachokihitaji katika maisha yake. Japo wanajaribu kuwa karibu, ila chemistry kati yao haipo mzee. Story hamna. Ilibidi Prince ajisogeze kwa vitendo. Kwa bahati mbaya, Prince Urema akakwepesha paji lake la uso. Kwa huu uzalishaji aliofanyiwa, ilibidi aanze kuwagombeza wale vijakazi walioshuhudia hili tukio. Ilibidi wageuze migongo yao waisee. Mwamba hayupogo romantiki. Binti hapendezwi sana na huyu jamaa. Yaani hawa sidhani kama wanaweza wakafika mbali katika mahusiano yao. Ama alipokusanya hitaji la kila mmoja, alikuja kushangazwa sana na hitaji la huyu binti. Ni kama kuna uhusiano kati yao. Huyu binti ni moja kati ya mabinti waliokuwa wanasubiriwa kwa hamu sana kwa muda mrefu mno. Anahitajika akomboe hichi kijiji. Inatakiwa amkomboe Ama kwenye janga ambalo linalomkumba. Kuna makosa makubwa sana yalifanyika hapo zamani. Kijiji sasa hivi kiko katika majanga makubwa mno. Kwa hiyo kupitia huyu mkombozi wataweza kusafisha kila kitu. Baada ya kuacha matamanio yao pale kwenye ule mti wa ajabu, wakawa wanarudi zao walikofikia. Kila mmoja ana lake la moyoni. Wengi wao kufaulu masomo, wengine kupata wachumba sahihi katika maisha yao, wengine kutoboa kimziki kama Bwana Michael, na wengi wao kuwa matajiri na mengine mengi wameyaomba pale. Haya bana, huyu aliyeaminika ni mkombozi wa hapa kijijini, majira ya usiku mwingi roho yake ikaunganishwa kwenye ule mti wa ajabu, mahali ambapo chanzo cha matatizo ya kijiji yalikoanzia. Akajiona amelala huko. Alishtuka sana isee, maana jambo la ajabu ambalo limemtokea yeye binafsi hajui chochote kile kinachoendelea. Leo mwamba kaja kibabe sana, anataka ongee na Prince Urema, akawa anawafukia vijakazi. Sasa hii tabia uaga inamkera sana Urema. Hapa mwamba analalamika kwa kile kitendo cha Urema kumkataa asifanye kile anachokitaka. Akadai kuwa hiyo tabia inatakiwa isijirudie tena, na akamtaka kesho asubuhi na mapema kwenye hiyo pati inabidi wakacheze kwa pamoja. Basi bana, Princess Urema ilibidi akubali tu ili mradi aishe. Mjomba akaomba kwanza kumbato pale. Urema anafosi sana kutabasamu, ila wapi mzee, maana hamkubali kabisa huyu mshikaji. Yeye moyo wake ushadondoka mahala pengine. Siku ya pati ikafika, wazee wa taoni wakapewa nafasi ya kuimba wimbo. Wakaanza kutisha mzee wa kazi. Wanakijiji wakawa wamebetua tu midomo, hawaelewi, maana ni staili mpya, michano ya kutosha. Michael naye star wao alitisha sana isee, alicharaza gitaa ipasavyo. Baada ya kucharaza gitaa ipasavyo, likamchanganya Princess Urema, akaamua amfate. Hivi vitu ni vigeni kwao. Akalishika gitaa na akampa maua ya kutosha sana mpigaji. Hii ilimkera sana Princess Areze, akaamua asepe pale. Akaweka kisasi kizito sana kwa huyu bishoo kutoka mjini. Punde si punde, Tina akaanza kuongozwa na zile nguvu za ajabu, nguvu isiyokuwa ya kawaida. Hii ni kutoka kwenye ule mti wa ajabu. Kila mtu hakumwelewa pale. Akatoka nduki mzee. Alikimbia sana, alikuja mpaka huku kando kabisa. Yule binti mdogo akamjuza kuwa inabidi atulie, asikimbie kimbie ovyo, inatakiwa aelekezwe kitu cha kufanya. Yeye ndiye aliyechaguliwa kuokoa hichi kijiji. Yeye kwa akili zake fupi akapuuzia, kisha akaanza kukimbia. Hakuamini kama anaenda kukutana na viumbe vya ajabu, viumbe ambavyo vinataka vimwangamize. Bahati nzuri yule ama akatokea eneo la tukio na kumsaidia. Hapo binti ndo akasalimika. Akaambiwa kuwa hivyo viumbe ndo vinavyoleta shida hapa kijijini. Maviumbe alivyogundua kuwa Tina amechaguliwa kwa ajili ya kukomboa hichi kijiji, yameweka bifu zito sana, yanataka yamuue. Akaambiwa kuwa lengo la kusaidiwa, kuna jambo la muhimu inatakiwa atimize, ili mradi afute hii laana ambayo inasumbua hapa kijijini. Akaambiwa muda ukifika atayajua mambo mengi sana. Sasa hivi arudi huko akatulie na wenzie. Haya bana, kuna mshikaji anaitwaga Chukudi, kaandaa kitoweo chake safi kabisa kwa ajili ya binti aitwaye Vera. Vera amemchanganya mno. Kiukweli anahitaji ukaribu wake, ila Vera akamkataa mchana kweupe, hawezi kuwa karibu na mshamba wa kijijini. Ila cha ajabu, kuna binti mmoja aitwaye Janeti akaipokea ile zawadi, tena akaipokea kwa heshima zote na akamfariji Chukudi. Kwa hali hii hawa wanaweza akaja kurandana siku za usoni. Ngoja tuone itakuwaje. Princess Urema akaja kumsaka Michael, maana kaumisi uwepo wake sana. Hii taarifa ya kumuulizia Michael ilimchukiza sana Tina, maana Tina anampenda Michael kuliko kitu chochote kile. Basi wakaamua waungane pale kishingo upande upande na Princess ili wamngojee huyo Michael mwenyewe. Tina aliondoka kwenye mudi kabisa isee. Hata na zile story walivyokuwa wametulia pale na Princess, Princess Urema alikuwa anamsifia Michael muda wote. Tina pressure juu juu, akawa anataka apasuke kabisa. Na jambo lilokuja kumkera zaidi, pindi pale Michael alipokuja, Princess alionyesha tabasamu zito, tabasamu kama lote, akamfata kisha akamkumbatia kwa utulivu mkubwa. Hii ilimjaza sana sumu Tina, akaona kama kanyeshewa na mvua, yaani pale alipo kama amenyeshewa na mvua. Mzee mmoja wa baraza la mfalme katika pitapita zake akashangazwa sana na alichokiona kwenye ule mti wa ajabu. Mti unahema, mti unapumua, mti unadunda kama moyo. Hii ina maana ya kwamba mkombozi anayeweza kufuta laana ya kijiji ameshapatikana. Chapu sana ilibidi atishe kwa mfalme ili amuelezee kuhusiana na ule mti namna alivyoukuta, kwa namna mti unavyodunda kama moyo wa mwanadamu. Mfalme alishangazwa sana na hili jambo, akajua tu lazima Kati ya wale wageni mmoja wao ndiye mwenye uwezo wa kuokoa hichi kijiji. Chapu sana, ilibidi awaite wageni wote waje pale kwake. Akaanza kuambia kuwa katika kijiji chao huwa wanasumbuliwa na magonjwa ya ajabu, ugonjwa ambao mtu anaharibika ngozi yake alafu anakuwa nusu mfu. Pia kuna viumbe wa ajabu ambao wamekuja kusababisha vifo visivyokuwa vya kawaida hapa kijijini. Hii yote ni kutokana na makosa ya kale yaliyofanywa na binti mdogo, binti huyo aitwaye Ama. Na binti huyo alipewaga adhabu ya kuishi huko ndani ya huo mti. Kweli aisee, mkombozi kimiujiza zaidi akasogea pale mbele. Alipofumba macho yake, roho yake na ufahamu wote ukasafirishwa mpaka kwenye ule mti wa ajabu, mti ambao unaodunda kama moyo wa binadamu. Akayaona maono kuwa yeye ndiye mtu pekee wa kuvunja yale matamanio ya Ama aloyafanyaga kipindi hicho, kisha yakaleta majanga kwa yeye mwenyewe na wanakijiji pia. Hata aliporudishwa kihisia, aliona yote anayotakiwa kuyafanya. Inabidi akavunje lile tamanio alilolifanyaga Ama, kwa maana lilivuka kipimo cha matamanio ya kawaida. Ama aliomba zaidi ya ilivyopangwa, ndio maana yakatokea majanga. Ama aliombaga kitu gani mpaka kimeleta matatizo namna hii? Twende tu pamoja mzee wa kazi, tutaelewa tu. Hata walivyokuja kwenye mti wa moyo, mti huu wa matamanio, ili wapate kujua mengi zaidi, Ama akatokea. Kwa kosa alilolifanyaga, alipewa adhabu ya kukaa huko mtini pasipo kuchangamana na watu wa kawaida. Hiko kifungo hakunaga awezaye kukivunja zaidi ya huyu Tina aliyoonekana sasa. Maticha wakaona mambo yasijakawa mengi, wakawajuza wanafunzi wao waondoke pale eneo la tukio. Basi bana, walivyoondoka, huyu Ama akarudi kwenye makazi yake. Princess Urema akiwa anafurahia na vijakazi wake, akaja Michael, amekuja kumuona maana amemisi kinoma. Hapa Urema ndo mwisho wa reli aisee, anampenda Michael kuliko kitu kingine. Utulivu ulivyozidi kati yao, ishara za mwili zikaanza kuchukua nafasi yake. Michael anaitaka hii lipsi nyeusi. Ghafla mfalme akaharibu uwepo wao kudadadeki. Mjomba na gitaa lake akaamua asepe. Mfalme akaanza kumsema vibaya sana binti yake, alimfukia sana mpaka binti mwenyewe aliona aibu aisee kuleta wanaume kwenye ufalme. Usiku wa leo binti Ama akaja kuongea na Tina. Kwa kuwa akina Tina kesho yake na mapema walikuwa na mpango wa kusepa warudi mjini. Binti Ama alizungumza kwa uchungu sana, huku akimuomba Tina kuwa inabidi asiondoke, anahitaji sana msaada wake, maana hakuna mtu yeyote yule mwenye uwezo wa kuivunja ile laana na kumsaidia yeye kutoka kwenye hiko kifungo alichofungwa cha kuishi ndani ya mti. Hivyo basi anamuomba sana abaki, asiondoke. Baada ya kuzungumza maneno hayo, yeye akasepa. Tina akaingia ndani, akauvaa mwili wake, kwa maana alikuwa katika hali ya roho. Ni kweli ujumbe ulimfikia ipasavyo. Hata ilipofika asubuhi na mapema, wenzio wakiwa wamefungasha mabegi yao, yeye hakuwa katika mudi ya kuondoka. Msanii ilibidi aende akambembeleze Tina ili waondoke wote. Tina akachukizwa kinoma, kambembeleze princess huko, yaani we ni tapeli, tapeli wa mapenzi mkubwa. Kisha akaondoka zake, akaenda moja kwa moja kwa mfalme huko. Hapa safari imekufa, maana hawawezi kuondoka bila mwenzao. Wataenda kueleza nini kwa wazazi wake? Alivyofika kwa wazee, akadai kuwa yeye kila siku huwa anamuona Ama. Ama anahitaji msaada wake, pia kijiji kinahitaji msaada wake. Hivyo basi yupo tayari kufanya chochote kile ili kusaidia watu wa pale. Basi bwana mfalme naye alifurahi sana kwa hilo jambo. Alipokuja kutulia mitaa ya hapa, Ama yule binti mlaaniwa akatokea. Asa Tina huwa hamuelewi vizuri huyu Ama, yani ni mzimu au ni mtu wa design gani? Maana kimaumbile ni mtoto mdogo, ila katika ufahamu wake anaonekana anajua vitu vingi sana, kwa hiyo ni kama mtu mzima tu. Ama akakaa ili amuelezee vizuri kwa kina zaidi. Kwanza kabisa ilibidi amshukuru kwa maamuzi aliyoyafanya, maamuzi ya kubaki pale kijijini ili apate kuwakomboa.
Miaka kadhaa iliyopita, wakati Ama ana umri mdogo, maana hapa ana miaka mingi sana, ana umri mkubwa sana, ila katika ukuaji wake uligandishwa kama adhabu kutokana na yale matamanio aliyoyafanya. Kwa kipindi hicho, mti wa ajabu ulikuwa unasaidia sana wanakijiji kwa mahitaji yao, mfano mvua, chakula, amani na upendo pia. Ila mambo yakaja kubadilika pindi ambapo Ama alipowasilisha ombi lake. Yeye binafsi aliomba mama yake aishi miaka mingi sana asife. Hasa hapo anapingana na sheria za mti huo, maana husema kuwa kila nafsi lazima ionje umauti. Akajikuta amepewa adhabu ya kuishi ndani ya huo mti, na mama yake aliyokuwa akiombewa alibaki nusu mfu, yani ni mzima, ila alivyolala pale kitandani hakuwa na uwezo wa kuamka kwa zaidi ya miaka mingi sana. Na adhabu hiyo haikuishia hapo, ikawagharimu na wanakijiji wote. Ndipo wakaanza kuishi maisha ya ajabu. Njaa ikawa juu yao na magonjwa ya ajabu hayakuwaacha salama, pamoja na viumbe vya ajabu vikawa vimetapakaa kila kona ya kijiji kwa ajili ya kuwaua wanakijiji ovyo. Ndio maana anahitaji sana msaada wa huyu binti. Akampeleka kwa huyo mama yake ambaye hakuwahi kuinuka kwa muda mrefu sana. Hiyo ni kama laana ambayo wamepigwa wao. Tina alijawa na huruma sana, akaahidi kuwa yuko tayari kufanya chochote kile ili mradi wanakijiji pamoja na Ama wawe salama. Leo bana, Princess Arinze kaja kuongea na mkewe mtarajiwa. Sasa wakati wanazungumza pale, kijakazi wa Princess akaja kuwajuza msosi tayari. Alichezea kofi zito aisee, akahisi kizunguzungu. Ilibidi Princess aingilie kati hili swala. Alifoka sana. Yaani hapa ndo bado kwanza hata hawajaoana, wapo kwenye uchumba. Alafu mwamba anaonesha tabia kama hizo. Je, wakifika kwenye ndoa itakuwaje? Akamwacha pale kisha yeye akaondoka zake. Tina alikuja na Ama ili wakamilishe kuiondoa ile laana inayosumbua kijiji pamoja na kumwokoa Ama na mama yake kwenye hicho kifungo ambacho walichofungwa. Kwa pamoja wakazama kwenye huo moyo wa huu mti. Kweli aisee, alikuta matamanio ya watu wengi sana yamefungwa huko, yakisubiri tu kutimizwa. Basi bana, zile kamba zilizofunga kijiji na zilizomfunga Ama pamoja na mama yake, uchawi wake ukaondoka. Ama akawa huru tena. Alifurahi sana kwa Tina kukamilisha hili jambo, maana ilihitajika uwepo wake tu ndani ya huo mti, kisha kila kitu kinakaa sawa. Kwa kuwa mama yake na binti aligandishwa kwa muda mrefu sana, hivyo basi aliaga dunia rasmi. Mwili wake ukawa uko tayari kwa kwenda kuzikwa, maana hiyo adhabu aliopewaga ilikuwaga hawezi akazikwa wala cha nini, yani amebaki tu pale nusu mfu. Ama alilia sana isee, maana alimpenda sana mama yake kuliko kitu chochote kile. Hata yale matamanio aliyokuwaga anayafanya yalikuwa tu ni kwa sababu ya upendo wa mama yake, alikuwa anampenda sana isee. Tina ilibidi aanze kumfariji Ama kwa kuwa hamna namna yeyote ile ya kufanya. Chukwudi huwaga anampenda sana Vela. Alipomtuma Janeti ili akamuitie Vela, Vela aligoma, hataki kutoka na mshikaji wa kijijini. Janeti alimonea sana huruma kwa kukataliwa, akaamua ampee kampani wazame kwenye hayo matembezi. Huyu bwana Michael kwa Princess anazidi tu kuweka ukaribu zaidi. Hakujua kama anatengeneza bifu zito sana kwa Prince Arinze. Hawakupita mitaa hapa, wakakutana na mabinti wa kijijini. Oma uwaga anampenda sana Chukwudi. Aliumia sana. Aliumia kumwona Chukwudi yupo na binti wa mjini. Hii ilimjaza sana chuki na roho mbaya. Oma akadai kuwa lazima afanye jambo baya sana dhidi ya huyu mdada atokaye mjini. Mdada watu maskini hajui chochote. Yeye ametokea tu kumpenda Chukwudi kindakindaki. Zile taarifa za Michael kuruka na Princess zilimfanya Prince Arinze aje kumpiga mikwara mingi sana. Alifoka kinoma na akadai kuwa akija kumuona yuko pamoja na mchumba wake lazima alipie hilo swala. Akamfata mfalme pia akatema shiti nyingi sana amkanye binti yake asiruke na yule kijana wa mjini. Alafu ya mwisho akaja moja kwa moja kumfokea binti mwenyewe. Kiukweli binti hampendi huyu jamaa. Alijibu kwa ujasiri kuwa yeye anampenda Michael.
Michael mtoto wa mjini akapigwa kofi takatifu, aache kuongea huo ujinga, na akija kurudia tena atakuja kumuua, atakuja kumpoteza huyo Michael anayempenda penda huyo. Alipofika njiani akapanga jambo baya sana dhidi ya Michael. Mlinzi wake alijaribu kumshauri mwamba asiwe anatumia hasira kwa binti. Alikutana na makofi mazito sana isee, kisha akatulia. Huyu ndo Prince Areze bana, ni makofi tu mzee wa kazi. Ukaribu wa Janeti na Chukudi ulizidi kupamba moto. Inavyoonekana mioyo yao imelandana watu hawa. Na kwa upande wa Michael yupo na Princess moja kwa moja. Leo ni siku mbaya sana kwa upande wake. Kipindi wanafarijiana pale na Princess, yule Prince Areze alikuwa anashuhudia tukio live aisee. Aliumia sana. Hakuamini kama mkewe mtarajiwa anamlilia muhuni kutoka mjini. Tena wanapendana kinoma. Yaani yeye ananyimwa hata kumpiga busu, ila mwamba freshi tu. Kwa hasira zaidi akasepa eneo la tukio. Hapo Michael ajiandae kukumbana na kitu kibaya sana. Alivyomkuta Tina akaanza kumlaghai tena kwa vitendo vya kumshawishi. Maua na nini, si unajua tena. Raundi hii Tina alijikaza kinoma mpaka akatoka kwenye uwepo. Akasepa pale kabisa. Huyu mwamba akawaza, akaona ni bora akamcheki princess wake huko ili akazidi kuenjoy, bila kujua kuwa leo ndo ile siku ya hatari sana kwa upande wake. Wakampigisha magoti, kisha huyu bwana mdogo akatekwa rasmi na akapelekwa sehemu isiyojulikana. Ama aliwatokea na kuwapa taarifa za Michael kutekwa, na akamjuza Tina kuwa Princess Arenze ndiye aliyehusika na huo utekaji wake. Huku upande wa sehemu isiyojulikana, mateso yakazidi kumwangukia ndugu Michael. Inabidi ateseke mpaka age dunia. Akawa anakumbuka maneno ya Ama. Kumbe kabla ya kwenda kusubiria appointment na Princess Urema alitokewa na Ama, kisha akaambiwa asiende huko. Ila yeye kwa kuwa nguvu ya mapenzi ilikuwa imemzidia akajikuta ameenda. Hawa walivyotoa taarifa kwa mfalme, nao wakazama kwenye swala la kumtafuta. Walimsaka sana pasipo mafanikio. Kwa kuwa Michael hajulikani alipo, ni ngumu sana kumpata. Jambo la muhimu ni kwenda kuomba kwenye ule mti wa ajabu, mti wa matamanio, ili upate kuwasaidia. Huyu Ama kwa kuwa adhabu yake imeshakwisha na ameshatakaswa kwenye lile kosa lake, hapa akabadilishwa rasmi muonekano wake, akawa na muonekano mpya safi kabisa. Hapa amepewa uwezo pamoja na nguvu za kukilinda hiki kijiji pamoja na watu wake. Akaja moja kwa moja kwa mfalme na kumjuza kuhusu upotevu wa Michael. Yeye atafanya mchakato mzima wa kumrudisha na atajitahidi kuondoa majanga yote yanayoendelea pale kijijini. Kwanza akampa ulinzi mfalme wa kutosha sana, kisha akatoweka maeneo ya pale. Sasa hapa kijijini kuna mwizi mmoja aliyeshindikana, kijana mbakaji na mshenzi kweli kweli. Huyu bwana anaitwa Ikenta. Hapa kwenyewe anaiba mbuzi ili akauze huko mbali sana vijiji vya jirani. Baada ya kufanya uwizi wake akapita mitaa ya akina Oma. Oma akapatwa na wazo la kijinga sana. Anataka ampe kazi Ikenta ya kwenda kuwatesa na kuwaondoa wale mabinti pale kijijini ili yeye abaki na Chukudi wake bana. Kwa kuwa Ikenta anapenda sana pesa, haikuwa shida sana, akaukubali ule mchongo. Akaenda kuyachukua mavitu ya ajabu ili aje kuwatisha hawa wanafunzi. Kweli aise, mabinti waliogopa kinoma. Ikenta na wenzie walikiwasha kinoma pale. Punde si punde yule mleta amani akatokea Ama. Ilibidi awatumie kimbola cha nyuki ili wang'atwe mpaka wakome kabisa. Hapo kila mmoja alicheki njia yake. Hii ikawa ni kesi kubwa sana kwa Ikenta. Kwa maana taarifa zilivyomfikia mfalme, Ama alimleta pale Ikenta. Yeye alijitahidi kuomba misamaha mingi sana. Akawataja na waliomtuma waliompa kazi hiyo, akina Oma. Walivyoletwa na akina Oma pale walichezea stiki za kutosha. Ikenta aliumia sana kwa hili jambo. Akaona hawezi akawaacha kizembe hawa akina Oma. Akaja kulipiza viboko vyake. Alimfunga Oma kwenye mti. Oma alichezea stiki naye za kutosha sana.
Alimuunganisha na Amaka, wote fimbo mzee. Hawezi akadhalilishwa tena, adhalilishwe kizembe mbele ya wadau kutoka mjini. Njaa pamoja na kiu ya maji ndo vinavyomkabili mtu huyu. Mwili ukawa umelegea kweli kweli, yuko katika dakika za jioni kabisa. Kwa kuwa hitaji lake ndo litakalomponya, kilichokuwa kinasubiriwa ni kinywa chake tu kiweze kutamka ili connection ya alipo ipatikane. Alivyoomba msaada, alivyoweka matamanio yake, majani pamoja na miti yote ikadetect, ama akapata signal. Ilibidi afanye mchakato aende mpaka alipo Michael. Alipotokea alimjuza Prince Arenze amwachie huyo Michael. Prince alileta ubishi sana, mlinzi wake akapigwa mgandisho kwanza. Prince akaona hii ngoma imeshakuwa ngumu, ilibidi aondoke chapu sana pale. Alikuja kuwapa mafunuo hawa walinzi kutoka kwa mfalme, maana walikuwa wanamtafuta sana bila mafanikio. Akawaonyesha Michael alipo, wakapata kumsaidia, fungua kamba, beba gitaa, mwendo kama kawaida. Kila mmoja alifurahi sana baada ya kuona ujio wa msanii wao. Prince Urema akaja kumpa pole kipenzi chake. Hasa wakati wanaendelea kushikana shikana pale, Tina aliliona hilo tukio, aliumia ginoma isee. Leo Michael akaamua ajikaze kuwa hawezi akawa kwenye mahusiano na mtu mwenye vipengele vingi. Sasa hivi amenusulika, lakini angeuawa kabisa. Japo Princess alifosi sana mahusiano pamoja na Michael, ila Michael aliyavunja. Hawezi akaendelea naye. Kwanza yeye ni mtu wa mjini, alafu Urema ni mtu wa kijijini. Na kibaya zaidi, Urema ni princess, ni ngumu sana kumuondoa pale kijijini kwao, watu wanamtegemea. Ameona bora ampende Tina tu, kwa kuwa Tina hana vipengele vingi. Princess alijihisi vibaya sana, alijiona kama amechanganyikiwa, akaondoka tu pale. Baada ya muda mfupi akaja Tina. Michael akaanza kujieleza kweli kweli. Anaona ana kila sababu ya kutulia na Tina kuliko Princess, maana anaweza akaja kupoteza uhai wake. Tina akamuelewa sana. Basi wakaingia rasmi kwenye upendo wao. Prince Arenze alifundishwa na binti Ama namna ya kuwa kiongozi bora na kuishi maisha ya uongozi mzuri. Hapa akaja kupiga magoti kwa mfalme na kwa binti yake, anahitaji misamaha. Pia anampenda sana, maana hana chaguo lingine. Hana chaguo lingine zaidi yake. Princess ni vilio tu, hana cha kusema. Wakaja kwenye ule mti wa ajabu, wamekuja kuweka matamanio yao kuwa wadumu kwenye mahusiano yao, waishi kwa pamoja. Baada ya kuweka hayo matamanio yao, wakaanza na utani pale wa hapa na pale kwenye ule mti aisee. Ni furaha tu ya mahusiano. Na yule mzee wa tabia mbaya, jambazi la kijiji, aliomba sana, anahitaji abadilishwe, afanywe upya. Akatokea Ama na akadai kuwa dhambi zake zote zimeshafutwa. Alikuwa mwizi, alikuwa mbakaji, alikuwa ni mtu asiyefaa katika hichi kijiji. Amekuwa huru tena. Alifurahi sana isee bana Ikenta. Basi bana, leo ndo anajiandaa rasmi ili wasepe. Ghafla yule Prince Arenze akaja kwa amani na upendo, hataki vita tena. Akamuomba msamaha kwa kitendo alichomfanyia. Basi bana, akawatakia na safari njema, wafike salama huko waendako. Na bwana Michael naye akamjuza kuwa amtunze Princess Urema. Urema anahitaji kubembelezwa, anahitaji atunzwe, asiwe anapigwa pigwa kama ng'ombe. Wakaja moja kwa moja kumwaga mfalme, maana muda wao umeshakwisha. Mfalme aliwashukuru sana kwa kuwa wameleta amani iliyokuwa imetoweka pale kijijini. Wameivunja laana iliyotokana na makosa aliyoyafanyaga Ama kipindi hicho. Sasa hivi kijiji hakina laana wala magonjwa ya ajabu wala viumbe vyovyote vile vinavyoua watu ovyo. Alivyokuja Princess Urema akadai kuwa daima na milele atamuwaza Michael siku zote. Michael naye akasema kuwa Urema, nitakupenda daima. Tina alichukizwa kinoma ise. Ilibidi mfalme pale awaruhusu hao wadau waondoke zao ili mambo yasijakawa mengi.
Kama kawaida wakaja kupanda ndani ya gari yao. Wakati wote wanafanya mchakato wa kusepa, Janeti alikuwa hana mzuka kabisa wa kuondoka. Yaani ni kama kuna mtu anamngojea kwa hamu sana. Wakati dereva kawasha ndinga, Mr. Mwindaji Chukwudi anahitaji ajongee mjini bana. Hiyo mzee inaitwa power of love. Wa kwanza kumuona alikuwa ni Vera. Janeti alishtuka sana, akamwamuru dereva asimamishe gari, yeye akatoka. Wanapendana sana, wameaidiana vitu vingi mno. Michael ilibidi atoe t-shirt yake pale ili mwamba abadilishe. Chapu sana mwamba baada ya kuchenji zile mavazi, libunduki wakalitupa kando. Chukwudi naye ni mwendo wa kwenda kushangaa mataa huko taoni. Na hapa ndo inakuwa mwisho mwa hii hapa inayoitwa Rooted by Fate. Naomba niandikie maoni yako hapo chini. Umeionaje hii kazi? Naomba unisapoti kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi ambapo niwekapo video mpya. Thank you.
Ungana nasi tuwe familia kubwa. Upweke wa nafsi tiba yake utaipata. Zile movie kali, burudani ya uhakika. Bando lako, muda wako hutojutia. Uwepo wako ni thamani kwetu. Kwa maoni yako na kushare kazi zetu. LenjyMedia, kutana na True Boy. LenjyMedia, kwa movie